Leo ngoja tuchambue kidogo juu ya minong'ono inayoendelea inayohusiana na siasa zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wengi bado wanapata sintofahamu kuhusiana na ishu ya rais gani anayefuata baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na bado mkanganyiko ukiwa ni mkubwa, wengine wakisema je, atagombea tena baada ya 2025, labda ndo awamu yake ya kwanza. Sasa tukichambua katika hayo na ni nani atakayefuata baada ya yeye, kwa mujibu wa katiba inaelezwa kwamba rais aliyepo madarakani akifariki akiwa hajatumikia vipindi katika kipindi chake miaka miwili na kuendelea, kwa maana ya miaka mitatu, basi makamu wa rais akiingia kwenye nafasi hiyo atahesabika kwamba ameshahudumu kwa muhula mmoja, na kwa sababu pia anakuwa amehusika kwenye kupigiwa kura na wananchi wakati wa uchaguzi ulioweka madarakani, basi inaonekana kwamba hiyo awamu ya kwanza alishapita kwa wananchi na akaomba kura, na hiyo ndiyo iliyompa nafasi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufariki kwa Dr. John Pombe Magufuli, watu wengi walijiuliza, baadhi ambao hawafuatilii mambo akasema rais ambaye hatujampigia kura, kumbe wamesahau wakati wa uchaguzi yeye ndiye alikuwa mgombea mwenza, na unapoenda kupiga kura kwenye ile karatasi unakuta chama kiongozi unayemchagua chama fulani, kuna picha yake na picha ya mgombea mwenza. Kwa hiyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kulikuwa kuna picha mbili. Picha ya kwanza ilikuwa ni ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini mgombea mwenza alikuwa ni rais ambaye wa sasa, ambaye kipindi hicho alikuwa ni makamu wa rais, aligombea kama mgombea mwenza ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na wote walifanya kampeni za kuomba kura wananchi. Kwa hiyo ndio ilimpa uhalali baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati huyu kufariki, akapata nafasi ya yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo awamu ya kwanza tayari kashaihudumu. Hilo jibu tunalipata kwa sababu yeye alichukua nchi baada ya miezi kama mitatu baada ya uchaguzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tulimchagua kwenye Novemba hivi na mwezi Machi tukapata taarifa za kufariki kwake. Kwa hiyo ni ndani ya mwaka mmoja Rais Samia akaingia. Kwa hiyo amehudumu katika miaka minne hivi. Kwa hiyo ana sifa za kusema kwamba ameshahudumu kwa kipindi cha mwaka cha muhula mmoja. Kwa hiyo muhula aliobakiza ni huu mmoja ambao anaenda kuchaguliwa na inakuwa mihula miwili ikiwa atapata nafasi hiyo. Sasa akipata nafasi hiyo anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, kitu gani kitatokea? Tumezoea kwamba makamu wa rais huwa anatokea Zanzibar, na akitokea Zanzibar anapomaliza muda wake anaenda kuwa rais wa Zanzibar. Ni mara chache sana imetokea kwamba makamu wa rais haendi kuwa rais Zanzibar kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Dr. Bilali, kwa sababu wakati anamaliza muda wake kule kwa kuna rais ambaye ni Amani Karume, ambaye yeye alikuwa na awamu ya kwanza, alikuwa hajamaliza awamu ya pili, na umri wake ulikuwa bado unamruhusu kwenda kwenye awamu ya pili, na Dr. Bilali umri ulikuwa umemtupa mkono. Ndipo ambapo akaja Shein Bara kama makamu wa rais, na baada hapo akaenda kuwa rais wa Zanzibar. Je, kwa Nchimbi hii nafasi inaenda kumwandaa kuwa rais? Obvious. Kwa wale wanafuatilia siasa, kama hali ya siasa haitobadilika sana na tukaenda kwenye siasa za mazoea ambazo haziko kisheria, hazipo kikatiba, ambazo kwa tunasema kwamba rais anayetoka rais akiwa Muislamu anayefuatia lazima awe Mkristo katika mwaka unaofuatia. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni Muislamu, tunatarajia rais atakayefuata baada yake atakuwa ni Mkristo. Ukiangalia kwenye listi ya Wakristo ambao kwa sasa wenye nguvu kwenye siasa, Dr. Nchimbi huto sita kumtaja katika watatu, na mbaya zaidi au nzuri zaidi, anaenda kupata nguvu zaidi anapoenda kuwa makamu wa rais, na anaenda katika kipindi ambacho ni miaka mitano ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao yeye kama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa hana cha kupoteza, atakuwa hana mizunguko mingi kwa sababu hana anachotafuta, kwa sababu anajiandaa kwenda kustaafu. Itampa nafasi kubwa Nchimbi ya kuzunguka, kuzungumza na wananchi, kufanya kazi, kujitangaza na kupata nguvu ya watu. Hivyo watu wengi wakimwamini na kumuona anafaa, itakuwa rahisi yeye kuwashawishi wana CCM kumpitisha na kugombea tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni miujiza.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aondoke na yeye makamu wa rais kwa kipindi cha miaka 5, huku akiwa na nguvu ndani ya miaka hii ambayo anaenda kuwa makamu wa rais. Anaenda kuwa makamu wa rais huenda mwenye umri mdogo kuwahi kutokea tangia tumepata uhuru. Anaenda kuwa makamu wa rais akiwa na miaka 54 kama sijakosea. Sasa wakati Rais Dr. Samia anamaliza muda wake, Nchimbi atakuwa na umri wa miaka 59. Hata ikiwa 60 basi bado kwenye nafasi ya urais ni mtu mwenye nguvu ambaye anaweza akagombea vipindi viwili na kuwa rais. Kwa hiyo kuchaguliwa kwake kuwa makamu wa rais kunampa hiyo turufu ya kuwa makamu wa rais ambaye kwa siasa za sasa hivi zinamuamua au zinampa turufu kubwa ya yeye kuwa makamu wa rais kutokea kwa hivi sasa. Zinampa nafasi kubwa ya yeye baada ya kuwa makamu wa rais kuwa rais, kwa sababu rais alimteua yeye atahudumu kwa kipindi cha muhula mmoja. Kwa hiyo ana nafasi ya kujiimarisha katika mihula inayofuata, na hii inampa nafasi au nguvu ya yeye kufanya vizuri, lakini pia kupunguza idadi ya makundi ndani ya chama hicho ili asipate bugudha anapoenda katika uchaguzi wa mwaka 2030. Na hii itawapa wakati mgumu sana wale wote ndani ya CCM ambao wanaonekana wana uhitaji wa nafasi hiyo ya urais. Maisha yao chini ya makamu wa rais Nchimbi huenda wasipate nafasi ya kupumua vizuri katika na maana ya kupata vyeo na position ambazo zitawapa nafasi ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuja kufanya kampeni. Kwa hiyo tutarajie mabadiliko makubwa sana yenye uongozi wenye hamasa ya kufanya kazi kuliko siasa, kwa sababu atakayetengenezwa kisiasa anaenda kuwa ni makamu wa rais peke yake, huku rais yeye hana cha kupoteza kwa sababu ameshafanya kazi yake vizuri na anaenda kustaafu au ataenda kumaliza akiwa na heshima hiyo ya kwamba nimefanya vizuri na nimeungwa mkono, hata makamu wangu wa rais amepata nafasi ya kuchukua nafasi yangu. Hiyo ni ishara kwamba tumefanya kazi kwa pamoja nzuri sana. Kwa hiyo hii vita ndani ya Chama cha Mapinduzi ya urais hadi kwa sasa imepungua. Wale walikuwa wanahitaji nafasi hiyo baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan huenda wanapanga njia nyingine za namna ya kupata nafasi hiyo, kwa sababu kuteuliwa kwa Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza imeleta ugumu kwa watu wengi kupata nafasi au kuwa na ndoto au kuendelea kuwa na ndoto ya kuwa rais katika nchi hii ya Tanzania. Na hata ukitazama kwa namna ambavyo alitokea au jina lake lilitokea katika nafasi hiyo, ni kama uliandaliwa mpango wa kuwa surprise wale ambao walikuwa na nia au walikuwa wameahidiwa hiyo nafasi, ili ionekane kwamba amechaguliwa na wajumbe wa kamati kuu, kwa sababu hakukuwa na maandalizi yoyote, ilitokea by surprise. Kwa hiyo hali na namna ambayo ilipelekea yeye kuteuliwa kuwa mgombea mwenza ni namna ya kuonyesha kulikopo kuna watu ambao tayari walijiandaa kwa nafasi hiyo ama waliona kwamba wanastahili kupata nafasi hiyo, ila kuteuliwa kwake kuonekana kwamba ni mchakato wa ghafla ulikuwa ni kuwaonyesha kwamba huyu ni chaguo la wengi, alikuwa chaguo la wale ambao wangeweza kuwashawishi au walingeweza kuwa na ushawishi wa kuwataja watu ambao walidhani kwamba walistahili nafasi hiyo. Kwa hiyo hiyo ni ishara tu kuonyesha kwamba kama binadamu watu wengi wanaitamani hiyo nafasi, lakini hata yeye kupewa kwake imefanywa hivyo kama surprise ili kuwaonyesha watu kwamba hakuna maandalizi na hakuna mtu yeyote anaweza kumwandaa mtu yeyote katika nafasi hiyo, ila ni zaidi ya mtu mmoja, kwa maana kikao cha kamati kuu ndicho kilicholileta jina hilo, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akabariki, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba Dr. Nchimbi anaingia katika mapambano makubwa zaidi baada ya kuwa makamu wa rais. Na kihistoria tu ni mtu ambaye hakuwahi kushindwa, ni mtu ambaye ana weledi na nguvu nyingi, na akifanya vizuri huenda akaingia kwenye mioyo ya wana CCM na akaingia kwenye mioyo ya Watanzania, na ikawa ndo safari yake ya kuingia Ikulu kutoka kuwa makamu wa rais na kuwa rais, na huenda ikawa ni historia mpya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu kutoka kuwa makamu wa rais bara na kuwa rais bara. Imezoeleka tu kwamba makamu wa rais wa Zanzibar baada ya kumaliza muda wake ndo huwa anaweza akawa rais katika nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta historia mpya ambayo kila mmoja Akabakia kuitazama na kuona kumbe imetokea, kumbe inaweza ikawa hivi. Kwa hiyo kwa sasa chapuo kubwa inaenda kwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwenye nafasi ya urais baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na nguvu ya kisiasa ambayo atakuwa nayo. Tumezungumzia hapo kwenye issue ya udini kwamba atakuwa ni Mkristo, lakini pia inatokana na kanisa la Katoliki ambalo kwa kiasi kikubwa lina nguvu kubwa na ushawishi mkubwa katika siasa zetu za Tanzania.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.